Siku ya jana April 6, jarida la Forbes liliacha list ya matajiri wanaoongoza kwa kuwa na pesa mane mapene chenchi zaidi duniani. Waliacha list ya matajiri 30, ila hii ni list ya juu ya matajiri 10. Nafasi ya 10 imeshikwa na Mukesh Ambani, huyu ni mkazi wa Mumbai, India, na anatajwa kuwa na utajiri wenye thamani ya dola bilioni 84.5. Huyu ni mmiliki wa makampuni yanayojihusisha na nishati Reliance Industries Limited na ndiye tajiri namba 1 kwenye bara la Asia, lakini kwenye listi hii anashika nafasi ya 10 kwenye ranki ya kidunia. Sergey Brin, huyu ni mkazi wa Marekani huko California, ameweza kushika nafasi ya 9 kwenye listi hii na akiwa na utajiri wenye thamani ya dola bilioni 89. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya kompyuta na pia ni mwekezaji kwenye mitandao na ni miongoni mwa mafounder wa Google. Larry Page ambaye kashika nafasi ya 8 kama bilionea mkubwa duniani akiwa na utajiri wenye thamani ya dola bilioni 91.5 akiwa amemzidi partner wake aliyeshika nafasi ya 9 Brin. Huyu pia utajiri wake umetokana na Google kama founder na pia uwekezaji wa kimitandao. Nafasi ya 7 imeshikwa na Larry Ellison, huyu ana utajiri wa dola bilioni 93 na utajiri wake umetokana na umiliki wa software na pia ni mfanyabiashara na mwekezaji mkubwa wa makampuni ya teknolojia kama CTO. Nafasi ya 6 imeshikwa na Warren Buffett, huyu ana utajiri unaofikia dola bilioni 96 na ni mwekezaji na mwenyekiti wa kampuni kubwa toka Marekani itwayo Berkshire Hathaway na pia ni mmiliki wa kampuni kubwa ya bima inayoendesha stahiki za wafanyabiashara wa kiserikali huko Marekani itwayo Geico. Nafasi ya 5 imeshikiliwa na Mark Zuckerberg, huyu ana utajiri wa dola bilioni 97 na utajiri wake umetokana na nguvu aliyoweka kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Messenger na WhatsApp ambazo zote zimekuwa na matumizi makubwa duniani. Nafasi ya 4 imeshikiliwa na Bill Gates, huyu ana utajiri wa dola bilioni 124 na utajiri huu umetokana na share kubwa alionao Microsoft, shirika la reli la Canada na kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa matrekta duniani. Nafasi ya 3 imeshikwa na Bernard Arnault, huyu ana utajiri unaofikia dola bilioni 150. Huyu ni mmiliki wa makampuni ya vipodozi, pia ndio bosi wa LVMH, kampuni inayomiliki mvinyo ikiwemo kinywaji cha Hennessy, na pia hivi majuzi walinunua kinywaji cha rapper Jay-Z kiitwacho Ace of Spades. Nafasi ya pili imeshikiliwa na Elon Musk, huyu ana utajiri wenye thamani ya dola bilioni 151 na utajiri huu umetokana na uwekezaji wake kwenye teknolojia hasa kupitia kampuni yake ya Tesla. Nafasi ya kwanza imeshikiliwa na Jeff Bezos, huyu ana utajiri wa dola bilioni 177 kutokana na share kubwa alizonazo kupitia kampuni ya Amazon. Bezos kwa mwaka jana kwenye listi hii alikuwa anashikilia nafasi ya pili, but kwenye listi iliyotoka mwaka huu anashikilia nafasi ya kwanza. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man, Jacob Medekzedek.